Watu wanafurahi, wanarudi makwao, sio jambo dogo.
Watu wanatirika
Bro, sio jambo dogo. Tanzania nzima watu wanapata furaha, sio jambo dogo.
basi.
Tumuombeni dua yule mshikaji tena kwa sana.
Wewe unamuelewa huyo? Wewe unamuelewa huyo? Anasema hana furaha.
Nafanya hizo dua.
Angalia mpira wa Yanga furaha zipo.
Wasema dua awe tusimwombee vipi?
Nafanya hizo dua.
Kwa sababu sio lazima ukakaa kwa mtu mpaka akusikie. Sio lazima mtu mpaka akusikie. Ushafahamu? Unaweza ukakaa ukasema da ya Mungu ya Rabbi, wajalie wachezaji wetu wakinge kila balaa, na ukasema mwenyewe kimoyo moyo tayari Mungu anasikia hata kusema kwa ndani.
Sahihi.
Hebu fikiria furaha tuliona tunarudi nyumbani vifua mbele. Mimi sasa hivi hata dadala sipande ya nini. Napita na tanua yeye. Na hakuna hata mmoja kunifanya kitu. Unapopita unaitwa mwananchi. Yeah. Mwananchi, yo. Unatamba. Unaingia kwenye dadala watoto wanakutazama mwananchi, mwananchi. Mara nauli ya datingo wanakusahau kukudai. Wajikuta wameshuka, sijalipa bro. Wewe sijalipa bro. Jamaa kakuacha.
Kweli.
Wewe ukishuka ngombe mwananchi, wewe nenda mwananchi. Mimi nishakusamehewa nauli, wewe mwananchi, wewe nenda. Mwananchi wewe nenda.
Angalia sasa vitendo.
Umefahamu?
Wewe njoo.
Dakika moja. Dakika moja.
Haya.
Na mimi niongee.
Naam.
Utasema nini sasa?
Ah, nichekesha.
Atasema nini?
Kweli mechi ya mimi kwanza naongelea niongelee mechi ya Azam. Azam na Yanga, si ndio? Cha kwanza lazima niwapongeze. Hiyo cha kwanza lazima niongee ukweli, niwapongeze.
Kweli kweli.
Mmecheza mpira mzuri, mmeweka mpira chini, unavutia. Hiyo hawezi kukataa. Lazima tuongee fact.
Kweli. Sisi tunataka mashabiki kama nyinyi.
Fact, Yanga amecheza vizuri.
Yeah.
Na cha pili kwa Azam, Azam kosa lao kubwa wameona baada ya kufunga goli moja wakaona tuna hawa Yanga tunaweza kuamudu.
Yeah.
Sasa hawa wako level yetu moja. Kumbe level ya Yanga na Azam ni tofauti.
Sana.
Yanga timu ina compact, ishakaa muda mrefu, imezoeana. Hata goli walifunga juzi goli moja limefungwa goli la mazoezi. Lazima tukubali ile goli limefungwa goli la mazoezi, si ndio? Kwa Azam kosa walifanya leo wakaona Yanga tunaamudu, wakaanza kupishana nao. Ukipishana na Yanga unataka dhama.
Matatizo.
Matatizo.
Unajitafuta nini matatizo? Kwa hiyo watani mimi nawapongeza. Lakini kwa upande wetu sisi Simba bado timu tunayo. Mseme sisi timu hatuna. Timu yetu sisi inahitaji muda.
Hatujakataa bro.
Na sisi kama mashabiki tunakuwa wavumilivu.
Sikiza, umenielewa vibaya.
Umesikia?
Mimi nilichosema kwa quality ya Simba sio ya kusema na kuchukua mtoto mleo baba hamna maziwa nyinyi wanaume mtoto hapo kuna watoto.
Sawa, lakini mshabiki bora, sikilizeni jamani, sikilizeni. Mshabiki ili uwe mshabiki bora, mshabiki bora lazima uwe mvumilivu. Kwani sisi tuchukue ubingwa mara 4 mfululizo.
Okay, it's okay. Yeah.
Nyinyi si mko mnalialia.
Ndio.
Lakini sasa hivi mnatuonea, na sisi tunakuwa wavumilivu. Tunakuwa wavumilivu tunatengeneza timu, si ndio?
Utakuja utarudi kweli.
Kwa hiyo leo tumecheza na Coastal Union, si ndio? Timu umeiona, si ndio? Tumeshinda goli 1-0, si ndio? Hatujalizika. Lakini timu kadi nyekundu, no, kadi nyekundu ni mambo ya kawaida kwenye mpira.
Magoli mawili. Moja.
No, kadi nyekundu ni mambo ya mpira, si ndio? Kwenye mpira kuna kadi nyekundu, kuna kadi ya njano, si ndio?
Kweli. Kweli.
Lakini all in all wachezaji wote wamecheza vizuri. Timu tunaipa muda. Simba ni timu nzuri.
Bora vipi?
Ukiipa muda, ndio mchezo mzuri.
Usiwape moyo.
Asio na hatia moyo.
Ngoja.
No, shetani sikiliza.
Sikiliza bro, sikiliza bro.
Usiwape moyo.
Sikiliza. Mimi kocha nimempenda sana. Badala ya kuona tatizo lile kwamba la striker hakuna, amefanya haraka haraka sema na tajiri mwenyewe kasema tunatafuta kocha nini striker haraka haraka. Wanapata. Si Tandale hapo. Tandale wakaenda pale wapi pale Manzese au watokaenda pale wapo wamejipanga nje pale.
Waende hapa
Atatafuta mmoja muuza ndega ana rasta rasta hivi atamleta.
Striker, sikilizeni,
anaweza
Wapo.
nikwambie. Simba sio kama hamna striker. Mimi nimeshindwa kuelewa. Sikilizeni.
Moyo.
Sikilizeni, no, sikilizeni.
Unapata dhambi.
No, sikiliza shetani.
Subiri, ngoja.
Sikiliza basi niongee kidogo dakika moja. Simba je, sikilizeni kama unajua mpira. Simba sio kama hawana striker, si ndio? Angalia yule angalia striker wetu, si ndio? Angalia Mkwala. Mkwala kapewa mipira mingapi? Umeona kapewa mipira mingapi? Umeona kakosa unamlaumu. Mkwala bado kuna tatizo kwenye ile nini? Linki, muunganiko kutoka kwenye viungo kwenda kwenye nini? Kwenye safu.
Mimi nakwambiaje?
Hiyo ni swala la kocha.
Ngoja.
Ile timu inahitaji muda. Sio Mkwala mchezaji mbaya.
Yule ndio
Wewe nafasi akakosa. Hajatengenezwa nafasi akakosa.
Jibu swali. Nisikilize. Katika watu ambao wataenda motoni, huyu jamaa ataenda motoni. Subiri ngoja, tulia. Watanzania wana Simba wana macho matatu, kila mtu anaona mpira. Kikosi cha Simba usiwape moyo, ni bora useme tumuombe Mungu miaka mitatu minne mitano sita saba tuje tupige pira. Young Simba inaonekana bado ni mbovu. Siku moja kwanza, subiri, no. Subiri basi, mimi nakwambia ni kweli. Simba kama Simba, ngoja. Simba usiwape moyo. Simba bado hamjakaa sawa, striker hamna, pale kati hauna, kama Aucho hamna, mtu kama nani Pacome hamna. Yaani Simba ni bado kabisa. Mimi Simba ikifanya vizuri wallahi nitaongea.
Kwa sasa hivi Simba bado ni mbovu. Yaani ndugu subiri. Simba anasema kasaji kaweka ukuta. Wewe ukuta umemtia Kagera. Sio mimi. Mimi na Baka. Mimi na Nondo. Diarra sasa hivi ni beki alafu ni kipa. Unavyoongelea Aziz Ki lile limguli moja la Aziz Ki la kushoto ni sasa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya engineer sasa na akili zote ya viongozi wetu wa Makoro. Ndugu waandishi wa habari, hii ndo wana Yanga oye. Yanga oye. Wazomeni Makoro ngo.
Mimi ninachoweza nikawapa advice ya Simba, advice ya Simba. Dirisha dogo lipo. Ununueni striker wenu ambaye mnahisi mnaweza kubadilisha mchezo. Dirisha dogo lipo. Nitoleeni wachezaji 6. Mimi nimeona kuna tatizo kwenye wachezaji 6. Hamna kitu bro. Sita mimi si mzuri. Mchezaji wangu wa Yanga sio jui. Nika wa Simba. Huo mpira mimi nimesahau miwani leo sioni, naona watu wanaenda tu.
Sawa.
Unafahamu? Wachezaji 6. Na kama muamini mtarudi tena hapa. Wachezaji 6 wa dirisha dogo watatoa 6 au 7. Watu kesho kutwa tu dirisha dogo watatoa watu 6 mpaka 7 watatia wepya hawa. Mimi nakwambieni. Kwa sababu nishaona tatizo, kuna wachezaji kutuliza hawawezi bro. Mtu kutuliza, mchezaji anakuja Simba timu kubwa kutuliza hawezi. Anachukua hapa kekape ishapokonywa.
Nani?
Kwa heri bana.
Hujaona?
Hujaona vipi?
Hujaona juzi?
Dogo usemaje?
Dogo
Yeah, sikia kwanza, Yanga ndio mwamba, pasi zake na magoli toka mbali, toka mbali na magoli toka zari wajani, pasi nyingi, wengine wamekaa toka mbali, Simba wanabaki macho yanang'aa. Yanga wachukua kombe, wamebaki ndo watupu. Sasa tunasema ng'ombe na michano toka supu na chana vesi na chana ngoma kali kweli, Yanga mimi mwenyewe. Yeah, Benjamini na kuwaka na kombe tumechukua, zamu bado kutakata, Yanga mwamba wakishua ndani huwa ndani, ngoma kali zimehamba toka mbali Marekani, kwanza Yanga pia toka mbali kwa michano, kwanza Yanga na wapia toka kwa kitambo, Yanga tafika mbali na kubali majigambo wanangu tasema zari kino cheni mshikaki wa kuku na nywele kama kachino kitani la Bakari ametupia kweli Yanga, mashabiki hebu wote shangilia. Freestyle.
Lete mkono, lete mkono, kula maokoto.
Asante.
Umesikia? Ni hivi mdogo wangu, mimi kama Kefa Chengula, kuna kituo kimoja kikubwa cha redio ambacho siwezi kuzungumza hapa, nitakupeleka moja kwa moja kutoka saizi. Ndugu zangu, huyu leo natoka naye mimi hapa, achukue simu hana, nitaomba contact naye kwa sababu mimi najua wapi kwa kutokea, wapi pa kuingilia. Kwa hiyo kuanzia saizi mdogo wangu, tumeshasafiri kwenye matamasha yote ya Yanga ya kwenye Champions League tarehe 16 utaperform hapa Harmonize. Wewe nani jina lako?
Samson.
Samson, na kutafutia na jina la ustaa, umesikia? Hapa Harmonize, hapa Meja Kunta, hapa Diamond. Kwa kuanzia saa hizi kakae, nunua nguo. Kuhusu swala la nguo, mimi ndo brand yako, umeshanielewa? Kwa hiyo hilo nimeshaisha. Waandishi wa habari, mimi nataka nikwambie hivi.